Zai, nimepigiwa simu leo, mtu ananipigia Dagia, njoo Vingunguti, watoto wawili wamechomwa visu, sijui wameuliwa, wamepasuliwa tumbo, sio fanyaje nini?
Mm. Mm. Mm.
Nikasema he,
Yaani kwanza wametufanya leo maumbile yetu ya sehemu za siri zote zimepunyuka punyuka kwa hofu. Kwa sababu Gea kilichomtoka mtu tumboni kinauma. Sio unanimanya.
Kweli nakuelewa.
Mimi nimelala tena nasikia mtu kaja dirishani kwangu. Zai, mie tena mtume, viumbe wawili wamekufa. Wamelala shuleni uwanjani. Gea nilikuwa na mgeni.
Watoto mmeambiwa.
Dada tunapiga stori. Ghafla nikasikia sehemu za siri imetoka kama puto pa. Kama ngale mgeni kwanza nikasema liwalo na liwe, ngoja nikangale kizazi changu. Mara mimi pale nina vizazi viwili.
Watoto wako wawili pale.
Naima na dada yake. Namuuliza yule mtu anambia mama, hivi ninavyokuambia watu kama wote.
We
Gea anatoka nje, umati wa Mtume Muhammad kama wote wakina mama wenye ndala wana walikuwa nayo, mama tumeungana sisi mbio.
mnakimbilia huko
Tunakwenda huku, huyu ndio lengine linatoka huko linakuja huku bondeni.
wanafunzi,
Tunaulizana vipi? Watu wameuliwa. Sasa mbona tuelewi huku huku? Nye kila mtu akatafutie kwake.
na hapo wanasema wanafunzi watoto, si ndio?
Ehe, watoto. Gea si dada mpaka pale uwanjani ngaa.
Uwanja wa nini?
Uwanja wa shule hapo tunasema ameuliwa. Mama kila tunapokwenda tuoni watoto na mikundi imesimama tu. Jamani jamani, wamesema watoto wamelala. Wako wapi? Wako wapi? Watoto wanaonekana hawaonekani Gea. Mama kwa hospitali, sio tena hospitali ngaa.
Mkaenda mpaka hospitali?
He, maiti imewekwa hospitali. Ile mganga mkuu anasema we mama we.
Mmeenda mpaka hospitali gani? Hii ya Vingunguti.
Kwa mlao hapo hapo kwa mlao anasema we mama acheni uongo. Yuko wapi maiti?
Daktari
Tumo tumekaa. Azipo karakata.
he.
Yaani miguu inavyopita.
Kwa hiyo mmekaza mna.
Mama huu karakata hakuna. Wako bondeni, oh bondeni. Jamani huku kwetu wana tabia za kukuza sasa hivi maneno.
Kwa hiyo alikuwa anazusha tu.
Yaani mtu anayekwambia sio kama maiti iko wapi? Muulize Mwajuma, Mwajuma muulize Asha, mnakwenda mnamaliza mji.
Kwa hiyo uzushi tu.
Yaani umezidi.
Mimi nimeambiwa
Pamoja kweli yatemeke sawa tukio limetokea. Lakini sasa mbona mnatutia pressure na uongo?
na ile tukio limetokea Mbagala.
Yaani sasa hivi mtu ukipigwa na mumeo ukidondoka chini tu, awaangalie mtu mzee kachinjwa mtu na kutajitu kubwa limevimba nundu ili. Jamani usikapigwa na mumeo huyu. Jamani mbona tunakuwa waongo?
Watu wao.
Yaani leo watu wamepita malundo na malundo.
Sasa huo uzushi uko Mbagala, uko Kigamboni. Yaani uzushi umeenea leo Vingunguti.
Basi leo milamu ya kwetu.
Leo nimepigiwa.
Ninavyokuambia walimu mpaka amekuja maskari.
Kwani mliwafuata walimu shule?
Unakaza kumwita mwalimu mkuu, niite Mwajuma Ramadhani atoke.
Usiniambie.
Mama atoke. Mwalimu. Kwani yuko chuo? Yuko chuo kikuu? We, walimu wameteseka jamani leo walimu wetu.
Kila mtu anataja jina la mwanae. Ni mwanangu.
Yaani we mwalimu mkuu akiongea anasikika. Kaja mwalimu mwingine wa kike, jamani wewe usiambie jamani sisi tunataka watoto wetu.
Ndio.
Anasema jamani alokufa hapa nani? Tutolee utakao tuponzewa. Yaani wewe mimi nimekaa nyuma kwanza magale mwalimu mkuu.
Na ukaenda unamtaka ima wako.
Unajua mimi kuna muda kama nakuwaga na subira. Kwa sababu huwezi na mambo yangu mengine. Lakini kwanza ile hofu kwanza sasa hivi sawa watu wanasema mbona tuwaone watoto?
Ndio walokufa.
Kwa mimi nimekaa pembeni na wazazi wanavyovaga maneno. Mpaka mama wewe mwalimu mkuu anasema jamani tuitie majina, akasema nitaita kwanza la kwanza mpaka la saba, si nitadondoka na pressure.
Kwa kweli.
Majina yote nitaje hapa jamani, hebu nione mwalimu tabia hivyo.
Jamaa.
Kwa elimu gani? Elimu ya chuo hii. Akikosa somo siku ya leo atapungua wapi?
Kwa hapo ilikuwa ni muda wa darasani.
Darasani watu watuelewe kwamba kuje maneno dada.
Wazazi mmejaa.
Wazazi hatuelewi mpaka ikabidi sasa pale watolewe watoto la kwanza na la pili kwa mafungu na mafungu.
Wapelekwa wapi?
Huku kwetu watu wana nyumbani.
Kwa watoto wameruhusiwa.
Kila mtu na mwanae. Huku kwetu watu wazazi wafuatage watoto. Leo akina watoto wametoa migongoni leo, mabega yamebebwa, mtoto anauza mambimbi na maji, ukununulie juisi.
Usiniambie. We.
Yaani watoto leo kwa kweli naona nyumbani wameingiwa hengiwa.
Kwa hiyo imebidi walimu watoe watoto.
Kuna mama anauza matunda dada kapita hapa na tenga mbio. Mimi naambia mama we mbio. Na nakaenda kubwa katenga kama ngoja nikuhadisie. Wewe usinihadisie. Mama mbio nakwambia. Kaja nakwambia na mwanae kamshika mkono. Naambia vipi? Wewe mbona nimemwambia afande Pili Selemani atoke.
Kwani kulikuwa na fando kwa shule?
Maaskari wamekuja.
Walikuja?
Walizuia akasema jamani wazazi tulieni. Tuvone kaki tukarudi kama watu wa 10 hata wale kwa kupiga wale.
Mkaogopa.
Tukakaa mbali kidogo. Ndio watoa jina chukua kiumbe wako. Yaani na ule mtoto unavyomchukua sasa anachukua unavyomnyakua chaku.
Kwa hiyo ibidi wawatoe watoto kabla ya muda.
Uangalie nyuma, unakaa utaitwa amrudishe mtoto darasani.
Yaani mwalimu kasema jamani, sijawahi kuona mji unaweza kutunga neno kwa dakika 5.
Yaani wazazi na likaenda
Kwanza mimi namsifa watunga neno, si ni nani?
hata sijui. Yaani uzushi huko maeneo mengi.
Yaani kaikama, yani mji wote umekamatika gea wa mama nakwambia, wengine wamevaa yani
Huko Mbagala sio Charambe ndo usiseme, ndo usiseme.
nakwambia Kijiwenongwa, twende tukaanze shamla shamla. Nikamwambia wapi? Pale tukashambulie watoto. Kama mimi aliponze nipigwe na wacho wanangu. Nyie nendeni, nimeshajua hamna lolote. Lakini nilivyokuja kusukuta hakuna cha mtu aloliwa wala nini.
Hakuna cha nini.
Lakini jamani, wewe ulotunga hilo neno leo kutueleleza sisi wakina mama tumekosa kunywa chai, wewe umetulia na familia yako, tunaenda kusumbua walimu kule.
Uzushi.
Jamani, watu muache kutunga, mumuogope Mungu.
Nakwambia unakumbuka kipindi cha Popo Bawa?
Kama wewe Papa Bawa ndo balaa. Tunashindwa kuwapa unyumba wazee wetu kwa kumwogopa Popo Bawa.
Ndio.
Huyo mume vibukta vitatu, wanawake sisi wakina mama vibukta vinne. Unaogopa. Mume akikushika Popo Bawa, basi kila mtu anakapenda. Wametutungia sisi, wengine mpaka wamevunja ndoa.
Ajabu.
Wengine wameachika kwa sababu ya Popo Bawa. Limeisha la Popo Bawa, limekuja mtoto kanyongwa, mtoto kafanya hivi.
Eti mtoto sijui kauliwa, kapasuliwa tumbo, katolewa visu, uongo mtupu, mara kakatwa mkono.
Jamani nyie. Na hapa kulitungika mtoto hapa kuna mbilikimo. Hapa kwetu kulitungika. Mbilikimo anatembea kinyume nyuma, mikono anafanya hivi. Kinyume nyuma anatoka huku anaenda mpaka pale. Kuna mbaba aliamiaga hapa na kuzuaga usiku. Si mawazo, si kanywa pombe, sijui.
Ndio akasema kuna mtu mfupi.
Kuna mtu mfupi anatembea mpaka pale kinyume nyuma, sio tena.
Nikaanza kuogopa.
Mama mbili kamili ndani kimya.
Kweli? Mnaogopa kukutana naye?
Alikaa vizuri, huyu naye mgeni mno kaja, kasa kama mtu mbele anamfanyia hivi. Nimeki mama haifai gea.
Kwa nini lakini?
Neno lile limekwenda, sisi tumepiga ganga zetu Tanga, wengine Mbeya, huko hapa tumekaa. Mganga, kuna mtu mfupi na mganga anakataga neno.
Akatai.
Kweli yupo hapo hapo, anakutaka wewe na familia yako. Mama 50,000 hiyo mganga chukua wague. Kumbe hakuna lolote, hakuna lolote.
Jamaa.
Vibwengo, vibwengo, vibwengo ni kuwa mtu kibwengo.
Kwanza kibongo hajakijue Nongwa.
Hawapo kwa bondeni, nasikiaga historia.
Wewe.
Wanazama kwenye vile video wanacheza. Lakini kibwengo ni mtu kama mtu mwingine, hata kama mbwembo yule mpishe.
Uwe kibwengo?
Kibwengo hapo kwa bondeni wapo, mbona wapo wanaonekana mmoja mmoja. Lakini sasa wale wana shida gea.
Wanakuwa wanafanya?
Kibwengo si kama vitoto vinacheza vina nini weusi, utakuta msengana kutoka hapa, yule ukimkimbia anakuonyesha viweka. Ukifika pale kafika na kuzungusha, lakini kama pishana naye hana habari, ni sehemu yote yenye damu kama machinjoni, hayo vitu vya kawaida. Si unanielewa? Lakini usidanganye kama mtu mfupi anatembea miguu kama tambala anaburuza.
Eti.
Usikute mzee watu kachoka jioni anapita huku kwetu kuna wazee wengi, tega migongo imekuwa namna hii. Umepishana naye kibwengo kanitisha kanizungusha. Kwa hiyo jamani, watu waache kutunga. La leo limetutesa, limetuumiza roho akina mama, hatuna amani.
Wacha uzushi.
Wengine wameingia kwenye siku zao pasipo sababu, maana mtu anawaza mwanae kama ile mitoto ambayo yenye kuvuta kamasi hivyo, sosikia madarasani aingile. Leo ndo wazazi wote wamekupuka kwa waidi, wamewatafuta watoto wao.
Mpaka wamewapata.
Leo kuna mtoto alobaki. Kila mtu kashika mwanae kiumbe wake. Kila unayemwona mzazi kiumbe kashika, wengine wamekogeshwa konanga TV wakati wajaliwage hata kidogo watoto.
Kwa kweli naona leo hata kucheza nje watoto hawachezi.
Mtoto anauliza nikupe maji, kasa tangu lini mtoto akauliza apewe maji na mzazi?
Ndio maana Kijiwenongwa mimi leo sioni watoto hapa. Kila mtu kamfungia mwanae ndani.
Kila mtu kashika kizazi chake gia.
Wewe.
Tukaenda pale basi wale wakatuelimisha pale, jamani msio, askari akasema jamani msipende kusikiliza maneno yasiokuwa na ukweli.
Maneno ya kuzusha.
Mnawafanya watoto leo wanashindwa kusoma kwa ajili yenu, mnawatia watoto pressure.
Kweli.
Na kwa sababu kesho atakwenda shule ya kusoma, anaona kwa wasiwasi Jumatatu.
Wataogopa.
Kwa hiyo ndio mwache umbea, mnatuponza tufe na pressure.
Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.